Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa kuyaondoa majeshi yake kusini mwa Lebanon kwa muda uliokubaliwa ambao unaisha ndani ya muda mfupi ujao. Wakati wa mkutano uliofungwa, maafisa wa kijeshi waliwaambia wajumbe wa kamati ya mambo ya nje na ulinzi ya Senate kwamba Israel haitaondoka kabisa ndani ya muda ulioainishwa na makubaliano ya kusitisha mapigano. Brigedia Jenerali Uri Gordian, mkuu wa kamandi ya kaskazini ya jeshi la Israel, alishutumu Hizbullah kwa kukiuka makubaliano hayo, huku vikosi vya jeshi la serikali ya Lebanon vikidaiwa kuwaunga mkono, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti. Israel hadi sasa imejiondoa katika vijiji viwili vya Lebanon na ina wanajeshi walioko katika maeneo mengine 60 ambapo imekataza raia kurejea. Kabla ya tarehe ya mwisho ya kusitisha mapigano, spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri alikutana na mwenyekiti wa kamati ya kufuatilia utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha vita, jenerali wa Marekani Jasper Jeffers. Msukumo wa Netanyahu kwa kazi ya kudumu katika eneo hilo ni kwamba waziri mkuu huyo wa Israel ambaye anakabiliwa na hati ya kukamatwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu huko Gaza ameripotiwa kukata rufaa kwa rais wa Marekani Donald Trump akiomba kuidhinishwa kwa uwepo wa kudumu wa jeshi kusini mwa Lebanon. Lakini utawala wa Trump uliripotiwa kukataa ombi hilo na kuvitaka vikosi vya Israel kujiondoa kikamilifu na kuzingatia masharti ya kusitisha mapigano. Utawala wa Biden hapo awali ulizingatia kuipa Israel siku 30 za ziada zaidi ya muda wa siku 60 wa kujiondoa ulioainishwa katika makubaliano ya suluhisho hilo. Makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini mnamo tarehe 27 Novemba yalieleza kuwa Israel itaondoka hatua kwa hatua kutoka kusini mwa Lebanon kwa muda wa siku 60 na kuruhusu vikosi vya jeshi la Lebanon kuchukua udhibiti wa mpaka na vituo muhimu vya kuvuka. Hata hivyo, maafisa wa Israel wamependekeza kuwa kalenda hii ya matukio inaweza isiheshimiwe. Vyanzo vya ndani vya vyombo vya habari vya Israel vilifichua kuwa Netanyahu alitaka uidhinishaji wa Trump wa kubakisha vituo vitano vya kimkakati vya kijeshi katika eneo hilo, akikataa kujiondoa kikamilifu katika eneo hilo. Wakati wa mkutano wa Jumatano na mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Lebanon, Jan Kubis, waziri wa mambo ya nje wa Israel Eli Cohen alidai kuwa Israel bado imejitolea kusitisha mapigano, lakini akasisitiza kwamba uondoaji wowote utaamuliwa na mahitaji ya usalama ya Israel. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon kimeishutumu Israel Jumamosi kwa ukiukwaji mkubwa wa azimio la Baraza la Usalama la mwaka 2006 ambalo ni msingi wa usitishaji mapigano wa Novemba na Hizbullah. Mapigano hayo hafifu. Hata hivyo, ukiukwaji wa kusitisha mapigano umesababisha mashambulizi ya mara kwa mara baina ya Israel dhidi ya Lebanon ambayo yalianza Oktoba mwaka 2023 na kuwa vita kamili ilipofika mnamo tarehe 23 Septemba mwaka 2024. Licha ya makubaliano hayo, mamlaka ya Lebanon imeripoti zaidi ya ukiukwaji mara 470 wa Israel wa kusitisha mapigano ambao umesababisha vifo vya watu 32 na wengine 39 kujeruhiwa. Siku nne tu baada ya makubaliano hayo kutekelezwa, shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Israel ziliua watu wawili na kuwajeruhi wengine wawili katika mji wa Rab 30. Wakati huo huo, Hizbullah haikuanzisha mashambulizi katika mpaka tangu makubaliano hayo kuanza kutekelezwa.